Sasa kumchefua Magufuli. Na picha hapa ya Rais Magufuli, lakini pia lina picha ya Makonda na lina picha pia ya waziri mwenye dhamana ya habari.
Ndio. Hiyo acha ipite.
Hii hapa.
Iona hiyo.
Gazeti la Tanzania Daima lenyewe linasema Makonda apata uchizi, avamia runinga Clouds usiku na kulazimisha warushe video ya kumchafua Gwajima. Askari aliokwenda nao wawafanyia vurugu walinzi na watangazaji. JPM asipomtumbua katika hili, jamii haitomuelewa. Hilo ni Tanzania Daima.
Hiyo uchizi imeweka kwenye fungua na funga usemi.
Kwenye sawa sawa.
Sawa bwana.
Sasa gazeti la Mwananchi lenyewe linasema Makonda mtega Rais Magufuli, adaiwa kuvamia studio ya Clouds akiwa na askari wenye bunduki. Mbunge CCM asema yuko tayari kuwajibishwa, lakini hakubaliani na vitendo vya RC huyo. Hilo ni Mwananchi sasa.
Mwananchi Makonda amtega Rais Magufuli.
Amtega
Na hapo chini kuna ile video ambayo imesambaa sana jana.
ile video picha sasa, hizo picha inaonyesha hatua ya kwanza hapa, anaonekana anavyoingia. Na uzuri wa hii CCTV kamera inaonyesha tarehe, inaonyesha na wakati na siku yenyewe.
Hapana shaka.
Hiyo Mwananchi tunaliweka.
Mwananchi. Twende lingine.
Mtanzania lenyewe linasema Makonda katika funga na fungua semi, Makonda ateka Clouds Media, aingia studio na polisi, maofisa wa idara nyeti wenye silaha nzito, hofu ya tawala, Nape, Bashe, Lissu, Mbowe watoa neno.
Ala, Tanzania hiyo.
Nipashe lenyewe limekuja na kichwa kinachosema Makonda na Gwajima waanza vita upya.
Nipashe.
Hilo ni Nipashe.
Sawa.
Gazeti la Habari Leo, gazeti la serikali hili lenyewe limesema Nape kutembelea Clouds kupata mzizi wa uvamizi.
Waziri wetu huyo.
Leo ndo anatembelea. Sasa sijui unaniruhusu nisome gazeti gani, maana yote yamekolea.
Mimi nimependa hilo la Makonda ateka Clouds Media.
Basi ngoja tuisome hii.
Hao waajiri wangu wa zamani hao.
Ndio umepita pale.
Ndio. Wameteka Clouds Media.
Umekolea.
Twende hapo.
Sawa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anadaiwa kuteka kituo cha television cha Clouds jijini Dar es Salaam. Tukio hilo la aina yake lilitokea juzi majira ya saa 4 na dakika 46 usiku, ambapo video zake zilianza kusambazwa jana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Makonda akiingia katika ofisi za studio na radio pamoja na television ya Clouds, huku akiwa na polisi na makachero wa idara nyeti ya serikali, ambapo alikuwa amebeba silaha nzito. Taarifa kutoka ndani ya Clouds Media zinaeleza kwamba Makonda alivamia kituo hicho usiku, huku baadhi ya vipindi vikiwa vinaendelea na kuendeshwa na watangazaji wa zamu. Inaelezwa kwamba Makonda alifika katika kituo hicho na kudai kwenda kuwatisha na kuwalazimisha watangazaji wa kipindi cha Shilawadu kilichokuwa chini ya mtangazaji Sudi Brown. Hatua hiyo inaelezwa kuwa ni mwendelezo wa mkuu huyo wa mkoa kama vita ya mashambulizi anayoyapata kutoka kwa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, ambaye anaendelea kurusha makombora yake kuhusu madai ya kiongozi huyo kugushi vyeti. Kwa mujibu wa habari kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wa Clouds Media ambao hawakutaka kutajwa majina yao gazetini kwa kuhofia usalama wao, walisema kiongozi huyo wa mkoa hufika katika kituo hicho mara kwa mara, lakini kwa staili aliyoitumia juzi imewatia hofu kiasi cha kujenga shaka naye. Makonda alifika Alhamis katika ofisi hizo na kukaa mpaka usiku, huku akimtafuta mwendesha kipindi cha shirika la umbea duniani Shilawadu, Sudi Brown na Kwiza, ambao muda huo walikuwa bado hawajafika kazini. Baada ya kuona watangazaji hao hawajafika, alianza kuzunguka huku na huku katika ofisi hizo mbili mithili ya kwamba yeye ni mfanyakazi wa Clouds. Kwenye mida ya saa 10 hivi akakutana na kina Sudi pamoja na producer wa kipindi, wakawa wanaongea kwa uficho hivi na usiri, tukajua tu ni mambo ya kawaida kuhitaji uprivate, lakini siku ile ilikuwa inatia shaka sana, kilieleza chanzo hicho. Elezwa kwamba Makonda alikwenda Clouds akiwa na habari iliyomhusu mwanamke mmoja ambaye alidai amezaa na mchungaji Gwajima aliyemtelekeza, akawa anataka arekodiwe na ubuyu uruke katika kipindi cha Shilawadu.
Ubuyu.
Ubuyu siku hizi wanasema umbea mnaita ubuyu.
Umbea unaitwa ubuyu eh.
Taka ubuyu huo urushwe Shilawadu.
Uruke kwenye kipindi cha Hiki ndio kipindi ambacho Mheshimiwa Rais anakipenda pia.
Sasa anataka ubuyu ukirushwa kule.
Kirefu chake nini?
Shirika la umbea duniani. Tunapokwenda huko. Yaani umbea wana shirika lake.
Shirika la wambea.
La wambea. Yaani wana shirika lao. Ndio tumefikia hatua hii. Yaani hii viwanda na nchi ya viwanda hii. Tanzania limeeleza kwa kina mtiririko wa sinema hiyo.
Ndio.
Jinsi mkuu huyo sasa, kwa sababu na uzuri Clouds wenyewe walitoa taarifa jana kusema kwamba tuliletewa huo ubuyu, lakini sisi tukauona hauna mashiko.
Kama kutupa.
Sasa huo kutokuwa na mashiko sasa ndio kukaleta kizaazaa. Sababu mzee mzima yeye alikuwa anategemea kaa nyumbani namna hii. Tai bwana wale Ubuyu huyu.
anasubiri ubuyu. Ubuyu
na anajua kabisa bwana mkubwa leo anaangalia. Sasa anaangalia.
Ma akawa anaona ukwaju tu au ni ubuyu. Kama kufungia safari. Tuendelee sasa.
Twende wewe, chukua hiyo silaha hiyo, chukua. Pigwa watu vitako.
Kweli?
Sasa mtumani bwana.
Chumvi bwana.
Mtumani.
EFM ni Kwikwi.
Watu ubuyu ukawatokea pwani siku hiyo.
Kwa hamna ubuyu.
Fa mchezo bwana wewe.
Kwa ukwaju sasa.
Ana hamu yule mtayarishaji wa ubuyu wenyewe. Pigwa na kitako.
Sasa imefikia wapi leo sasa?
Sasa leo tutarudi kuona kwamba waziri mwenye dhamana leo anatembelea Clouds kupata mtiririko wa tukio zima hili.
93.7 FM.
SBT Japan ni moja kati ya kampuni kubwa duniani huuza magari.